Iwe kanisa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu wetu tena kwamba siku ya leo ametupa nafasi nyingine nzuri ya kuja pamoja na kuweza kuendelea kupokea neno lake. Tunamshukuru Mungu ya kwamba muda wote ambao umepita Bwana amekuwa pamoja nasi, na tangia Jumapili wakati watu waliruhusiwa kurudi makanisani, kumekuwa na shangwe na furaha kwa sababu ya watu ambao walikuwa na njaa ya neno la Bwana. Wale ambao hawakuweza kufikiwa vizuri waliweza kupatikana na wamefikiwa, na tuna imani ya kwamba Mungu ataendelea kutusaidia mpaka janga hili la coronavirus liweze kwenda chini, mpaka sasa milango yote iweze kufunguliwa. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kuanza na kuweza kuendelea mahali tulioachia, lakini nataka niombe ili tuweze kuendelea na kuomba Bwana atusaidie hata katika hali ya kusikia. Kwa hivyo nataka kuomba. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, twaja tena mbele zako siku ya leo tukikushukuru sana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako Baba ambao umekuwa juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwa ulinzi wako juu ya kila mmoja wetu, juu ya ulinzi wako juu ya taifa, juu ya ulinzi wako ewe mfalme mwema juu ya kanisa lako. Bwana, umeendelea kuhifadhi kanisa, umeendelea kushughulikia kanisa ewe mfalme, na kuendelea Mungu wetu kuimarisha kanisa lako. Tunakushukuru ya kwamba janga hili la coronavirus halina nguvu juu ya kanisa, na kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo itaendelea kupata nguvu. Asante kwa sababu umesaidia wapendwa popote walipo katika shughuli zao za kila siku, umewahifadhi, umekutana na mahitaji yao ya kila siku, hakuna amepungukiwa, kwa sababu Bwana umekuwa karibu nao. Wale ambao wamekuwa wagonjwa umewaponya, na tunakushukuru ya kwamba siku ya leo Bwana tumekuja tena kusikiza neno lako. Tunaomba kwa ajili ya neno lako siku ya leo ya kwamba Bwana tutakapokuwa tukiendelea, neno lako litapokelewa kwa njia iliyo sawa na litapata nafasi nzuri ya kufanya kazi katika mioyo ya watu wako, likileta maarifa na hekima na mabadiliko ambayo yanahitajika. Utukuzwe na uinuliwe milele na milele, kwa sababu wewe ni Bwana. Tupe ufahamu wa kuelewa, na ili Bwana neno lako likaweza kueleweka kwa njia ambayo zote tutafahamu na kuweza kulitendeza kazi. Asanti Mungu wetu, tunakushukuru na tunakubariki katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Kanisa, tunashukuru Bwana. Siku ya leo tunataka kuendelea mahala ambapo tuliachia siku ya Jumapili iliyopita, na tumekuwa na ujumbe ambao ni mrefu kidogo. Tulianza mbali wakati tulipoanza katika hali ya kusema take heed, kuweza kuwa waangalifu juu ya signal zote ambazo Bwana amekuwa akipeana, na tukaweza kuweka msingi mzuri na kuzungumzia mambo mengi ambayo yanatokana na hali ya kutake heed na ni watu gani ambao wanaonywa katika hali hiyo. Baadaye tukaweza kuona ya kwamba wakati ishara zile ambazo zimekuwekwa katika taifa letu zinapotokea, tumekuwa na janga la nzige, janga la mafuriko na pia janga hili ambalo sasa tunalishughulikia na limekuwa ni swala ambalo limekuwa ni zito kwa ulimwengu wote ambalo na coronavirus. Tukasema ya kwamba suluhisho iko na watu wa Mungu kwa njia ya uombezi. Na ni kwa sababu hiyo basi tukazungumza habari ya uombezi na tukasema tungetaka kanisa lielewe ya kwamba sisi ndiye tuko na ufunguo kupitia kwa uombezi wetu. Na kwa sababu hiyo basi tukasema kupitia kwa uombezi, kama tutaomba kwa njia inayostahili, kwa sababu sio maombi yote Mungu anajibu, na kama tutaweza kuomba kwa kanuni ambazo zinaeleweka, hapo ndipo tutaweza kuomba Bwana na Mungu ataingilia na kusimamisha janga hizi zote na kuponya nchi yetu. Na tukaona andiko katika Second Chronicle, mambo ya pili ya Nyakati 7, kuanzia hapo mstari wake wa 13. Hapo tunaelewa vizuri neno la Mungu linasema suluhisho iko katika watu wa Mungu. Wakati watu wa Mungu wanapoomba, wakati kuna nzige, wakati kuna kiangazi, wakati kuna tauni, watu wale ambao wameitanishwa na jina la Mungu atakapoomba, Bwana atasikia akiwa mbinguni na atasamehe dhambi zao na ataweza kuponya nchi. Na hiyo sasa ikatuleta katika eneo la kuzungumzia kwamba uombezi sio kila uombezi ambao unaleta result, lakini kupitia kwa maandiko ya Yakobo 5 katika mstari wake wa 16 tukasema kwamba kuna uombezi ambao unaitwa uombezi ambao unajibu ama unasuluhisho, the effective intercession. Na tumekuwa sasa kwa majuma matatu tukiweka msingi wa uombezi ambao ni effective, na tukazungumzia mambo mengi na tukaweka kanuni ya righteousness kama msingi wa muhimu sana sana katika maisha yetu sisi ambao tumeitwa.
Na tukatoka hapo sasa, Jumapili iliyopita tukazungumzia habari ya swala la pili ambalo ni muhimu sana, ya kwamba uombezi ni vita. Na basi tunaposikia habari ya uombezi ni vita, hapo ndipo tukasema kwamba vita haipiganwi na raia, vita inapiganwa na askari. Na hapo ndipo sasa tukalete swala ama aspect ya kanisa kama jeshi ama kanisa kama askari. Tuliweza kuweka msingi mzuri wakati huo mwingine na tukaona kanuni za wanajeshi na tukazungumza habari ya vifaa ambavyo Bwana ameweza kutupatia. Lakini Jumapili iliyopita niliweza kuweka mkazo sana sana kuhusu training ya askari. Nikasema kwamba wakati askari anapoandikwa ama anapoandikishwa katika jeshi, hakimbizwi kupewa silaha. Kitu cha kwanza ni kwamba is enlisted, alafu anapelekwa katika training, na anapopelekwa katika training, anapokuwa sasa amefunzwa na amefundishwa mafundisho yote ya kijeshi, uraia wote sasa umevutwa ndani yake, mawazo ya kiraia, mienendo ya kiraia, kufanya mambo kama raia, mambo haya yote yanaondolewa through the training. Hapo ndipo sasa anaanza kufundishwa habari ya silaha na jinsi ya kutumia silaha. Na hapo ndipo nikaweka mkazo nikasema kwamba tumekuwa na tatizo kidogo katika kanisa kwa sababu tumekosa kuzingatia hiyo kanuni sana ya training, na tunapea watu ambao hawajakuwa trained na tunawatuma waende vitani kabla kwanza hawajajijua wenyewe ya kwamba wao ni askari na hawajapata mafundisho yote ambayo yanahitajika ya kiaskari. Na kwa hivyo siku iliyopita niliweza kuweka foundation katika neno la Mungu, 2 Timothy chapter 2, mahali ambapo nilichukua muda mrefu kidogo kuzungumzia habari ya training, na tukaona ni kanuni ambayo iko katika Biblia, na tukasema tukipuuza hiyo kanuni, mambo mengi ambayo tutafanya kwa sababu hatukuweka msingi ulio mzuri itatuletea matatizo. Na kwa hivyo nilisema hata siku ya leo nitakuja niendelee na kanuni hiyo hiyo ambayo ni kanuni ya training ama mentorship ama discipleship ambayo inahitajika sana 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 kwa kila mtenda kazi. Na nikasema hii ni aspect ambayo inashughulikia mambo yote na huduma zote katika kanisa la Yesu Kristo. Mtu yote ambaye ana mwito wa kufanya kazi ya Bwana, na unajua kwamba sisi zote ambao tumeokoka, nilisema wakati mwingine kama wiki 4 zimepita ya kwamba zote tumehitimu katika mwito wa kitu ambacho tunaita priesthood. Tulikuwa tumezungumzia habari ya mwito huo ya kwamba sisi zote ambao tumeokoka tumeingizwa katika mwito wa ukuhani. Sisi zote ni makuhani. Lakini hata katika kazi ya ukuhani kulikuwa na majukumu mbalimbali, na hapo ndipo tunaona mgao wa majukumu. Na hapo ndipo ingawa zote ni makuhani, hatujaitwa kufanya kazi moja. So nimekuwa nikizungumzia habari ya intercession, na kuna watu ambao wana mwito huu ambao ni mwito wa uombezi, lakini sisi zote kama makuhani, hiyo foundation lazima iwe ndani yetu. Zote tumeitwa kuwa waombezi, na ni lazima tuelewe habari ya kanuni za uombezi hata kabla labda hatujahitimu zaidi kuweza kuingia sasa katika huduma ya full time ya kuwa waombezi. Hiyo yote nikasema inatuhusu zote, na ni kwa sababu hiyo nikasema mafundisho haya ni ya muhimu sana, na ningetaka sasa tuingie kwenye maandiko tuweze kujikumbusha kidogo yale ambayo tulisema wiki iliyopita katika 2 Timothy chapter 2. Tulikuwa tunazungumza habari ya kanuni ambao Mtume Paulo alikuwa anatumia katika hali ya kutrain Timothy, ambaye tulisema kwamba Timothy alikuwa ni kijana wa imani wa Mtume Paulo, na kuna zile kanuni ambazo aliweza kumpatia pale. Nataka kuanza mstari wa kwanza nisome, alafu sasa niweze kufika mahala ambapo tulifikia kuanzia first verse of 2 Timothy chapter 2. Anasema, basi mwanangu, wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Mstari wa pili, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Kwa hivyo tulikuwa tunazungumzia kwamba mambo ya ministry ama mambo ya huduma, wakati tunapoweka mkazo wa mafundisho ni ya muhimu sana, kwa sababu hiyo ndio itatupa kitu ambacho tunaita continuity in ministry. Tutakapoweka msingi mzuri katika hali ya kufundisha wale watu ambao wanakuja kanisani, tunawafundisha kanuni zote za Biblia, tunawafundisha kanuni zote za utendaji wa kazi ya Mungu, mpaka wanafika kiwango cha kuelewa Ukristo ni nini, kuokoka ni nini, kwa nini tumeokoka, tumeitwa tufanye nini. Mambo haya yote ni ya muhimu sana sana sana. Na sasa watu wafundishwe kuhusu sasa habari ya utendaji wa kazi ambao wameitiwa.
Na hapo ndipo tunaona huo mkazo ambao Mtume Paul anazungumza na kijana wake ambao ni Timotheo. Aliweza kumhubiria, akaokoka, akamlea katika huduma mpaka akawa mhuduma. Na sasa anamuonyesha kanuni ile ile ambao aliweza kupitia katika mafundisho, anatakiwa na yeye azingatie kanuni hiyo hiyo kuweza kuwafundisha na watu wengi ama watu wengine, na ili kuhakikisha ya kwamba kazi ya Mungu inaweza kuendelea, that there will be a continuity in the ministry, kwa sababu ya msingi huo ambao umewekwa. Niliweza kuweka mkazo huo sana, nikasema umuhimu wa mafundisho, na nikasema ni kwa nini tuko na matatizo mengi katika nyumba ya Mungu, katika kanisa. Ni kwa sababu tuna watendakazi wengi ambao wako katika huduma mbalimbali katika kanisa, moja yake ikiwa ni hii ambayo nimekuwa nikizungumzia ambayo inaitwa huduma ya intercession, lakini kwanza hawajifahamu na hawajielewi. Na kwa sababu sasa nilisema intercession ni vita, huyu mtu ambaye ni mwombezi asipofundishwa mafundisho ya kivita kama askari, apitie training ambayo ni ya kiaskari, aelewe yeye ni askari na ajue ya kwamba kuna vita atapigana, atapigana na nani, na Mungu ametuhakikishia habari ya vifaa ambavyo ametupatia, atakuwa yeye ndiye atapoteza. Na ndiposa nikasema tumekuwa na so many casualties in the church or in the ministry kwa sababu ya watu kutangulia na kukimbia kwenda katika huduma kabla hawajatayarishwa. Na ni kwa sababu hiyo nikasema hiyo ni kanuni ya muhimu sana, na tunataka tuone hiyo mkazo wa kanuni ya mafundisho, kanuni ya matayarisho, hata kupitia kwa Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiye tunamuiga katika huduma zote. Mtume Paulo, kabla tujaenda kwa Yesu Kristo, ili tuweze kuzungumzia habari ya huduma ya Yesu na kanuni zile ambazo alipeana, tunaweza kupick another one or two aspects katika maisha ya Timothy ili tuone jinsi ambavyo Timothy, I mean Paulo, sababu sasa he is commissioning Timothy. Na sasa namwambia kama vile sasa ninapokucommission uende ukafanye kazi ya Mungu, na vile ambavyo utakavyoweza pia kuwafundisha wengine nao uweze kuwaachilia wafanye kazi ya Mungu. Anamwambia kwamba hiyo ndiyo kanuni ambayo yeye mwenyewe alipitia ndani yake. Kwa hivyo nataka tuone maandiko machache katika Bible ili tuone vile ambavyo Mtume Paul anasema, sababu Apostle Paul hakuwa wakati mitume wengine walikuwa wanafundishwa. Yeye alikuja baadaye, aliitwa baadaye wakati wengine wamekuja, Yesu ameondoka, lakini tunaona ya kwamba alifanya huduma kubwa kuliko mitume wengine wote. Na ni vizuri kujua kwa nini alifanya huduma kubwa kuliko mitume wote. Mwito wa Mtume Paul ulikuwa ni mwito unique. Ukisoma katika Matendo ya Mitume chapter 9, vile alivyoitwa wakati alipokuwa anaenda kuangamiza Wakristo katika barabara ya Damascus, na vile ambavyo Mungu alimuita kwa maono na akaangushwa na akawa kipofu, na hapo ndipo aliuliza, wewe ni nani na unataka nifanye nini? Na akatumwa aende kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Ananias, aende aweze kumwombea na amuonyeshe kile ambacho atafanya. Na kuanzia hapo tunapo pick katika kitabu cha Galatians chapter 2, if you can pick one verse from there, Galatians chapter 2, tunaona Mtume Paulo anasema ya kwamba wakati sasa alipoitwa na ule mwito, kuna jambo ambalo anasema pale katika verse 1 of Galatians chapter 2, verse 1 and verse 2. Mtume Paulo anasema hivi: kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua na Tito pamoja nami. Verse 2. Nami nilikwenda kwa kuwa nalifunuliwa, nikawaeleze injili ile niihubiriayo katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure. In English inasema verse 2, I went up by revelation and communicated unto them gospel which I preach among the Gentiles, but privately to them which were of reputation, lest any man by any means I should run in vain. Anazungumza sasa ya kwamba wakati alipoitwa na Mungu na akaweza kuitwa na akaonyeshwa na akafunuliwa ile injili ambayo ataweza kwenda kuhubiri. Alikuwa amehubiri miaka nyingi, na sasa anaenda kukutana na mitume wengine ambao walikuwa Yerusalemu baada ya miaka mingi, na sasa anaenda kuweza kuwaonyesha ile injili ambayo alifunuliwa na Mungu. Paul alifundishwa na Mungu through revelation, Na alisema kwamba wakati alipoitwa alienda katika Arabian Desert, mahali ambapo alikaa kule akifundishwa na Mungu, akapata revelation kubwa, na sasa akaanza kuhubiri Injili. Baada ya kuhubiri Injili na kuweza kufungua makanisa mengi, sasa anajitokeza kwa mitume wengine, na anasema kwamba hakujitokeza kwa wote, alijitokeza kwa wale mitume wachache ili aweze kuwaonyesha ile injili ambayo alikuwa anahubiria watu wa mataifa, ili asiwe anahubiri injili ambayo ni injili mbaya, ili kazi yake iwe ni huduma ya bure. Kwa hivyo he had to go and share with the other apostles, ili other apostles waweze kuapprove na kusema this is the right gospel ili ambayo unahubiri. Kwa hivyo ni lazima angeweza sasa aende aketi pamoja na baraza ya mitume ili aweze kuwaelezea habari ya injili hiyo. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 9, hebu tuangalie pale pia. There is one scripture pale, 1 Corinthians chapter 11 in verse 23. Wakorintho wa kwanza 11 na mstari wake wa 23 anasema hivi, let me read it in Kiswahili alafu nisome kwa Kiingereza. First part anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi. I just want to deal with that aspect. Verse 23 in English inasema, but for I have received of the Lord that which also I delivered unto you. Alikuwa anapeana maagizo kuhusu hali ya kushiriki meza ya Bwana kwa Wakorintho, kanisa la Wakorintho, lakini katika mambo yote ambayo alikuwa anafundisha anawaeleza pale ya kwamba yale yote ambayo alikuwa anawafundisha ni yale aliyokuwa ameyapokea kutoka kwa Bwana, na aliweza kuyapokea through the revelation. In other words, yeye mwenyewe training yake alifundishwa na Bwana, na tunaelewa kwamba yeye alikuwa amefundishwa mafundisho mengi kwa sababu yeye alikuwa mmoja wa wale ambao ni wakuu wa dini, lakini ilibidi sasa Mungu amfundishe yeye mwenyewe na ampe yale mafundisho ya kweli yaliyo sahihi, ili akaweza kuhubiri injili ambayo ni injili kamili ambayo inahitajika. Na kwa hivyo tunaona Mtume Paulo anapoweka mkazo huu, anaweka mkazo kwa sababu yeye mwenyewe alipitia kwenye yale mafundisho. Ili usije ukauliza na Mtume Paulo nani alimfundisha? Ni vizuri kuelewa hivyo ya kwamba Mtume Paulo alifundishwa na aliitwa na Mungu direct kwa kupitia kwa mwito wa ufunuo, akapelekwa kwenye training na Mungu through the revelation, kwa sababu Roho Mtakatifu hiyo ndiyo kazi yake. Hata sisi tukimwamini anaweza kututrain kwa njia hiyo hiyo. Lakini ni vizuri sasa tuone ya kwamba sababu God does not contradict himself, tunaona ile kanuni ambayo alitumia kumtrain Paulo ili awe mhuduma na aendelee kuhudumu na kuhudumia wengine. It is the same principle ambayo Yesu mwenyewe aliweka msingi wake wakati alipokuwa hapa duniani. Na ni kwa sababu hiyo siku ya leo ningetaka tuweze kuangalia ili tuzungumzie zaidi habari ya hiyo aspect of mentorship, aspect of training, aspect of discipleship, sababu hiyo ndio inazungumzia habari yake, tuweze kuona ile himizo ama mkazo ambao Yesu mwenyewe aliweza kuweka katika First Corinthians, I mean katika Matthew chapter 28, sorry, Mathayo 28. Tunaelewa sana habari ya kitu tunaita the Great Commission, mwito mkuu. Na katika ule mwito mkuu ambao sisi zote tumeitwa na Bwana, kuna mambo ya muhimu sana sana pale ambayo tukiyapuuza na tukose kuyazingatia, tutakuwa na shida katika hali ya utendaji kazi wetu. Na ni kwa sababu hiyo basi ningetaka tuweze kuona all the aspects ambazo ziko pale ambazo zinatokana na habari ya agizo la mwito mkuu ambao Yesu Kristo alipeana. Chapter 28 of Matthew, tukianza verse 18, Wakorintho, I mean Matthew 28, we are starting from verse 18. Yesu mwenyewe anazungumzia maneno haya, anasema in verse 18, and Jesus came and spoke unto them, saying, all power is given unto me in heaven and in earth. Anasema ya kwamba mamlaka yote, amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hiyo ni statement kubwa sana sana Yesu Anaizungumzia pale katika mstari wake huo wa 18. Na sasa anapo connect hiyo na mstari wa 19 ambao unasema kwamba go ye therefore, go ye therefore, enendeni sasa. Na kwa sababu hiyo sasa anasema enendeni. Anazungumza juu ya nini? Why go ye therefore? The word therefore, na nimekuwa nikihimiza sana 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 wakati tunapokuta neno therefore, ni vizuri kurudi nyuma na kuweza kuelewa therefore hii inamaanisha nini. Tuende kwa sababu. Sababu gani? Anapozungumzia verse 18 ya kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na sasa katika verse 19 anapo sasa peana the Great Commission, anaposema sasa enendeni vivyo ama muendeni sasa. Let me read in Kiswahili ili tuone inasema, basi enendeni. Because I have been given power and authority, therefore go ye. Kwa sababu hiyo basi enendeni. Hiyo inamaanisha nini? Anasema kwamba vile sasa yeye alipokabidhiwa mamlaka yote mbinguni na duniani, he is now committing the church, or in other words, he is giving what we call the power of attorney to the church. Anasema sasa ninawapa hiyo nguvu, ninawapa hiyo mamlaka. Or in other words, I'm delegating you now to go and use the same authority katika hali ya kufanya kazi ya Bwana. Ninataka tuelewe ya kwamba kanisa, wakati tunapoendelea katika hali ya kuhubiri Injili, hatutaki kuenenda kwa nguvu zetu, hatutaki kuenenda kwa mamlaka yetu, tunaenenda as delegated authority. And when we miss that aspect of delegated authority, mamlaka yale ambayo tunaenenda nayo, ule mwito na huduma ile ambayo tunaenenda nayo, sio huduma yetu, ni kukabidhiwa, tumekabidhiwa, na sasa tunaenenda na huo mwito ama na mamlaka haya kwa niaba ya mwingine. We have to understand that. Na ni lazima kuwe na relationship nzuri katikati yetu sisi ambao tumekuwa delegated na yule ambaye ametudelegate. Kwa sababu if there is that missing link ya kwamba yes, you have been delegated, unaenda unasahau who sent you, unaenda unasahau mamlaka yale ambayo unatumia ni ya nani, unaenda unasahau vifaa ambavyo unatumia ni vifaa vya nani. You go and sasa you make yourself a delegated an authority on your own. Na sasa katika principles za kijeshi, tutakapokuwa tukizungumzia habari ya aspect hiyo ya kiroho, utakuja kuona ya kwamba hizo ni kanuni sana sana ambazo zinatumika. Kama kuna watu ambao wanajua habari ya authority, how authority operates, ni waskari. Wanapofundishwa katika mafundisho yao ya kijeshi, wanafundishwa zaidi sana hata how to understand the authority, the various delegated authority, and how they are supposed to go under delegated authority. Na hakuna watu ambao wanajua kutekeleza authority kama askari wa kawaida ambao wamefundishwa. Lakini sasa tunapokuja sasa katika kanisa la Yesu Kristo, kanisa ambalo ni jeshi, aspect hii ya delegated authority ni aspect ambayo huwa tunaipuuza sana. Tunakosa kuelewa ya kwamba authority ya Mungu inafanya kazi namna gani na itafanya kazi namna gani katika maisha yetu, ili tukaweza kupigana na kuharibu kazi za adui. Mara nyingi tunakosa kuelewa hivyo, ama tunakosa kitu ambacho kinaitwa sasa uhusiano, ama kuelewa habari ya uhusiano wetu na yule ambaye ametupa the delegated authority, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na this Jesus Christ katika authority yake, mnaelewa kwamba Biblia inasema ya kwamba he is the head of the church. Yeye ndiye kichwa cha kanisa. Na ni kwa sababu hiyo basi kanisa halitakiwi kwenda bila kichwa. Kanisa linapoenda bila kichwa, bila kuwa connected na kichwa na yule ambaye anapeana mamlaka, utakuja kuona kabisa ya kwamba tutafanya mambo mengi, lakini hatutakuwa na matokeo mazuri kwa sababu ya disconnected. Na hapo ndipo Yesu Kristo alikuwa anazungumzia katika Injili ya Yohana 15. Ukisoma John chapter 15, unakuta Jesus Christ hapo anazungumza na sisi akisema ya kwamba we are the branches and he is the vine. If I can read that scripture, itusaidie kidogo kuelewa habari ya hiyo delegated authority ambayo inasema John chapter 15 Gospel and verse 5 anasema ya kwamba I am the vine, you are the branches. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. He that abideth in me and I in him, the same bring forth much fruit, for without me you can do nothing. Mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Yeyote akaae ndani yangu, he that abideth in me and I in him. Yule akaae ndani yangu na mimi ninapokaa ndani yake, anasema mtu huyu atazaa matunda mengi. For without me you can do nothing. Hiyo sasa inatuonyesha habari ya uhusiano wetu na umuhimu wetu wa kuwa na relationship ya muhimu zaidi na our authority ambaye ni Yesu Kristo, who has delegated us into the ministry. Uhusiano wetu sisi ndani yake na yeye ndani yetu. Na hapo ndipo anasema ya kwamba tunaweza kufanya kazi kubwa, tunaweza kuzaa matunda makubwa ama matunda mengi because of our union with Christ. Hapo anazungumza habari ya our union with Christ. Na ndio nikasema because he is the head and we are the body. Kanisa ni mwili, viungo vya mwili. Kwa hivyo when we disconnect ourselves from the head, tutaanza kujiongoza, na tutakapoanza kujiongoza sasa, tutaanza kufanya mambo yetu. Na kwa hivyo hiyo ni aspect ya moja ya muhimu sana ambayo tunahitaji kuelewa hata wakati tunapozungumza habari ya training. Ni nani ametuita? How are we related to Christ? Tunajuana namna gani? Tumehusiana namna gani na Yesu Kristo? Na sasa hiyo inazungumza habari ya mwito wetu. Tulikuja kwa Bwana kwa njia gani? Because salvation is a calling. Tuliposikia sauti ya Bwana wakati injili ilipohubiriwa na tukaitikia na tukatubu dhambi zetu na tukakubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, that is when we were enlisted, tukaandikishwa, tukawa sasa askari wa Yesu Kristo. Na sasa from there ni lazima tuelewe jinsi ambavyo tunatakiwa kukuza uhusiano wetu, na ni vile ambavyo tunapoendelea kukuza uhusiano wetu, authority yetu katika Bwana itaendelea kuongezeka kulingana na vile ambavyo tunaelewa how to relate with Christ, how to honor Jesus Christ, how to submit to him. Na hiyo sasa ndio itaendelea kutupa mamlaka and authority, kwa sababu tunaweza kuzungumza sana habari ya authority, we have authority, we have power, we have this and that, and yet tunaona ya kwamba hiyo mamlaka haifanyi kazi. Why? It's because tunaenda peke yetu bila kutambua we are delegated authority and we are supposed to submit ourselves. Hiyo ni kanuni moja ambayo ni ya muhimu sana sana sana. Verse 18 is a very very crucial aspect of principle ambayo tunatakiwa kuelewa habari ya authority ambayo tumepewa na ili tukaweza kutekeleza, because sasa tumetumwa sasa na tukapewa kitu kinaitwa power of attorney. Tunapozungumza kwamba mtu amepewa power of attorney na mtu mwingine, inamaanisha ya kwamba sasa huyu mtu anaweza kufanya biashara zote za ule mtu ambaye amempa hiyo power of attorney, kwa sababu amepewa hiyo kibali. Na hiyo ndio sasa tunaona hapo kwamba tumepewa kile kibali na Yesu Kristo, tuko na hiyo power of attorney, na hata shetani anajua hivyo. Lakini wakati tunakapokuwa tumedisconnect ourselves, uhusiano wetu na yeye umekuwa mbaya, tumekatwa from the vine, we are no longer in the vine. The devil understand these things, na ni kwa sababu hiyo basi utakuwa ukienda kuchallenge mapepo, lakini mapepo yanakuuliza, "Who are you? We know Jesus, we know Paul, but who are you?" Na tunaona katika maandiko ya kwamba wana wa Skeva walijaribu kufanya hivyo and they were confronted, na kwa sababu hiyo basi walitandikwa na mapepo. Hiyo ni picha ambayo tunatakiwa kuelewa kwamba tunapoenda nje kule kama askari kupigana, we are going to confront demons za aina mbalimbali na za viwango tofauti. Kwa hivyo it is very important for us to understand how do we go there, kwa sababu sasa basi 19 ndio inasema nao goi, tumetumwa kwa ulimwengu, tumetumwa kwa ulimwengu, na tunapotumwa kwa ulimwengu tunaenda sasa tukiwa na kitu kinaitwa delegated authority. Then verse 19 part B anaposema, "Go ye therefore," enendeni sasa. Nimezungumza habari ya verse 18 and part B of verse 19, habari ya kuenenda through the delegated authority. Then part B anasema, "And teach all nations, and teach all nations," na mkawafundishe mataifa yote. Teach all nations. That verse "teach" there, katika lugha ya Kigreek, that verse "teach" and teach all nations Katika lugha ya Kigiriki neno hilo tunaweza kulitamka mathete ama matheto, whatever pronunciation is a Greek word, na inamaanisha nini? Inazungumzia habari ya discipleship, training, enlisting people in a class, kuweza kuandikisha watu katika darasa ili watu hawa waweze kufundishwa. Na hiyo ndio tunaita discipleship, disciple nations. Kwa hivyo tunaweza kutafsiri lile neno, badala ya kusema kwamba teaching all nations, tunasema disciple all nations. Mfundishe watu wa mataifa, mfundishe mataifa. Kwa hivyo hapo ndipo tunapata the aspect of discipleship. Discipleship ambayo inazungumza habari ya teaching, ambayo inazungumza habari ya mentorship ambayo nilikuwa ninazungumzia, na tukasema hiyo ndiyo kanuni ambayo Mtume Paulo alikuwa anazungumzia zaidi sana. Kwa hivyo wakati tunapoenda sasa na tuko na delegated authority, tunapoenda katika ulimwengu, and for your information, wacha niseme hapa ya kwamba sasa anaposema go ye, sasa this is a general calling. Huu ni mwito wetu sisi zote wale ambao tumeokoka. Kila mtu ambaye sasa amekuwa enlisted katika jeshi la Bwana, amekuwa mtoto wa Mungu, sasa yeye ameandikishwa na anatakiwa kuenenda to evangelize, kwenda katika hali ya kuhubiri, katika hali ya kufanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. And how do we make disciples? Hapo ndipo sasa tunaona sasa through evangelism, through preaching of the gospel. Tunapoenda nje na tunapohubiri Injili, sasa the people who will respond to our gospel, watu ambao sasa wataitikia Injili, ambao tumewaletea habari hiyo njema ambao tumewaletea, hawa ndio watu ambao sasa wanatakiwa sasa waandikishwe katika hili darasa ambalo tunaita darasa la discipleship. These are the people now who are supposed to be discipled. Wawe watu ambao watafundishwa. These are the people who should be discipled. Now this is the aspect sasa of training. Before sasa they are released. Alafu anaendelea kusema kwamba teaching all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Then verse 20 inaleta another aspect of teaching, which is different from the first one. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. The second teaching there in Greek, it is didasko, which means give instructions. Muagize, muwaonyeshe. Na kwa hivyo sasa hii inatuonyesha kwamba ni shule sasa. Tunaingizwa katika shule. Wale wote ambao wameokoka, wote ambao wamekubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi, wanaandikishwa, alafu sasa wanakuja katika shule, na hiyo shule sasa inaitwa shule ambao ni shule ya discipleship. Na neno la Mungu linasema wafundishwe nini? To observe all things whatsoever I have commanded you. Wafundishwe kushika mambo yote. Na hapo ndipo sasa kuna shida. Teaching them to observe as Christians, as children of God, as people of God, kama kanisa la Yesu Kristo. Neno la Mungu hapo linaweka mkazo sana. Teaching them to observe all things that I have commanded you. Na hapo ndipo we can pause na tujiulize swali. What are those things that the Lord Jesus Christ has commanded us? Na tunaona ya kwamba sasa Yesu Kristo alipowatuma na wakaenda, walipoenda hawakuenda na mambo yao, hawakupeleka injili yao, walijua yale yote ambao walikuwa wamefundishwa. Na ni kwa sababu hiyo sasa when we come next tutakuja kuangalia kidogo, because sasa this is the method ambayo Yesu Kristo alitumia to disciple or to mentor his 12 disciples, the 7 disciples, the 120 disciples. Kwa sababu Yesu alikuwa na viwango tofauti vya wanafunzi. Kuna wale 12 wa kwanza, kuna wengine waliitwa 70, kuna wengine wameandikwa katika maandiko ambao wanaitwa 120 disciples, na out of that pia kulikuwa sasa na umati. Kwa hivyo Yesu katika huduma yake alihudumia watu tofauti. Na katika kuhudumia, wakati alipokuwa anahudumia na wakati alipokuwa anafanya training yake, alijua ya kwamba training hii inafaa the 12 disciples. This training inafaa for the 70, inafaa for the 120, na mafundisho haya pia yanafaa for the multitude. They were not trained on the same level. Hawakuwekwa katika kikapu kimoja kama vile ilivyo even today katika kanuni za mafundisho. Katika kanuni Zile ambazo tunatumia katika watu kuandikishwa katika vyuo, katika shule na nini, tunaona watu hawawekwi katika kikapu kimoja. Ni lazima mtu ajulikane level yako ni gani katika education, umesoma miaka mingapi, ili sasa ujulikane utawekwa katika darasa gani. And so it is with the ministry. So brethren, tunapoendelea kuangalia mambo haya ambayo ni ya wanafunzi, ambayo ni ya discipleship, tunaona ya kwamba kanisa la Bwana halitaweza kuinuka na kuwa na ule ushujaa ambao inahitajika na kusimama imara dhidi ya the shakings na mashambulizi ya aina mbalimbali ambayo yanaendelea wakati huo, pasipo kwanza kuwa na msingi na pasipo kwanza kuimarika katika yale mafundisho ambayo tumepewa na Yesu. Kwa hivyo ni lazima tuelewe hivyo. Kuna mafundisho ambayo Yesu aliweza kuweka, yanaitwa the basic foundation of the elementary doctrine of the Bible, mafundisho ambayo ni ya kawaida, ya msingi, the elementary doctrine. Na kwa hivyo hapo ndipo tunaona sasa aspect hiyo ya training ni very very important. Na ndio sasa when we observe the entire Church of Jesus Christ, tunapoangalia the functioning, vile kanisa lina function, ministry vile ambavyo zina function, tunaweza kujiuliza, kwa sababu kuna maswali mengi wakati mwingine tunaweza kujiuliza, hawa watu kweli walipitia kwenye hili darasa? Hawa watu kweli walifundishwa? Na ni nani aliwafundisha? Kwa sababu mambo mengi ambayo tunapotenda kule nje katika huduma yetu yana reflect our ignorance, ama yana reflect kuonyesha kabisa ya kwamba we are not properly trained. Na ni makosa kwenda nje kule na kufanya kazi ya huduma na kujiita majina yale yote ambayo unaweza kujiita, kwa sababu siku hizi watu wamekuwa na titles and they emphasize more a lot about the titles, na mara nyingi zile titles unaona they don't match with the ministry. I'm here to say that because I've been in the ministry several years, over 40 years. I know what I'm saying. Na nimeona mambo haya na matitles, and especially of late mambo mengi ambayo yamekuja, watu ambao wanajiita hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, but their titles, they are not matching the ministry. Instead, tunaona aibu katika huduma na inafanya mwili wa Yesu Kristo udharauliwe na utukanwe. Na ni kwa sababu hiyo nikaona ni vizuri niweze kuleta haya mafundisho, kwa sababu not unless tuelewe mambo haya tuweze kujirekebisha kama kanisa, and especially zile nyakati hizi ambazo tuko ndani yake. Biblia inasema tuko katika nyakati za hatari. Siku za mwisho Biblia inasema zitakuwa ni nyakati za hatari. Kutakuwa na mapambano mengi katika vita katika ulimwengu wa kiroho. Mapepo ya kila aina yatakuwa yameachiliwa kuja kupambana na kanisa, kuja kujaribu kuharibu na kuja kuzuia mapenzi ya Mungu yasije yakafanyike. And not unless the church is grounded properly, not unless the church has been taught properly, kanisa limetayarishwa, the church has been equipped properly, utakuja kuona kabisa ya kwamba kanisa litaweza kustahimili na kusimama mashambulizi haya. Na ndiposa ninasema mafundisho haya ama mambo haya ambayo ninazungumza ni ya muhimu, kwa sababu these are the foundational issues. Ninazungumza habari ya mambo ya msingi, na nimekuwa nikikazia nikasema nyumba ikikosa msingi mzuri, haijalishi hata kama ni ya ghorofa ngapi, wakati shaking, wakati earthquake itakapokuja, hiyo nyumba bado itaboromoka. Na huo ni mfano wa huduma nyingi ambazo zinapiki haraka sana, within 1 year, 2, 3 years huduma imefika kilele, lakini haina msingi mzuri na mara moja inaboromoka, kama nyumba ya ghorofa ambayo ikipigwa na upepo inaboromoka mara moja. This is what we want to avoid in the ministry, kwa sababu we want to build a strong team. Kanisa inatakiwa kuwa jeshi, na jeshi hili kama vile ninavyosema, kulingana na maagizo ya Yesu Kristo, Matthew 15:18 ambao niliweza kusoma 2 weeks ago, alisema, "And I will build my church and the gates of hell shall not prevail." Kwa hivyo ni vizuri kuelewa we are talking of that church ambayo Yesu alisema the gates of hell shall not prevail. Kanisa ambalo litakuwa tayari kupambana na kila aina ya uovu. Kanisa ambalo litakuwa tayari kupambana na kila aina ya mashambulizi ya kimapepo na kutofautisha haya ni mapepo gani, haya ni mapepo gani, yanataka kufanya nini, ili tukaweza kama jeshi ya Bwana kujua hata jinsi ya kutumia silaha zile ambazo zinafaa. Na ndio nikasema kwamba aspect ya weapons itakuja baadaye, baada ya sisi kuelewa habari ya training hii ya kiaskari ambayo tunatakiwa kuwa nao. Kwa hivyo wapendwa, tunapoendelea, naomba muendelee kunivumilia kidogo, hata kama ninaanza kukanyanga vidole vyako kidogo na uone hapa nimekanyangwa kidogo, please bear with me, na polepole tutafika mahali ambapo tutaelewana, na ninaamini kabisa kwamba mambo yatakuwa ni sawa Na ninaamini huduma zetu zitaweza kuwa improved ama tutaweza kuimprove katika huduma zetu. Tunapoendesha makanisa, tutaweza kusaidia wapendwa, na sisi Wakristo ambao tuko ndani ya nyumba ya Bwana, na sisi tuzingatie na tukubali kupokea yale mafundisho, kwa sababu tutakuja kuona the various levels of training ambazo tunatakiwa kuziachilia ama zinatakiwa kuwa zinafanya kazi katika kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo these are some of the principles which are very very important ambao tunataka kuziweka, na ninaamini kabisa ya kwamba as a Church of Jesus Christ, the end time church, ambao Biblia inasema ya kwamba kanisa la mwisho litakuwa na utukufu mwingi kuliko lile la kwanza. Na hili ndilo kanisa ambalo Yesu Kristo analitayarisha kwa ajili ya kujidhihirisha, kudhihirisha nguvu zake, kudhihirisha nguvu zake na mamlaka yake na ukuu wake. Kanisa ambalo litatembea kwa nguvu na mamlaka ni kanisa ambalo limejengwa katika huo msingi ambao Yesu mwenyewe alisema ya kwamba yeye ndiye msingi na atalijenga kanisa lake katika msingi. Na kwa hivyo tunataka tufike hapo na tutafakari mafundisho haya, tuendelee kuuliza Mungu atupe ufahamu na atupe ufunuo wa kuelewa yale ambayo ninasema. Na ninaamini tukiwa na hali ya ufunuo na ufahamu huo, tutakuwa katika mahala ambapo huduma zetu zitabadilika na huduma zetu zitakuwa na result. Na hapa ninasema habari ya general ministry bila sasa kuspecify ni ya intercession, lakini ni huduma zote, kwa sababu tuna mwito tofauti katika nyumba ya Bwana. So may God bless you. Wakati tunapoenda kuomba, nitakuombea kwamba kama wewe mwenyewe uliingia katika huduma pasipo msingi, pasipo kuwa mentored, pasipo kuwa discipled, you need to look for a mentor who will mentor you. You are not supposed to release yourself into the ministry. You are supposed to be released or to be commissioned, kama vile Yesu alicommission his disciples baada ya kuwafundisha. Hii yote tutakuja kuangalia na tutaelewa kwamba you cannot release yourself to the ministry unless you are commissioned na yule ambaye anakumentor ama anakudisciple. So God bless you. Let us pray together na tuombe neno lile likaweza kuwa la manufaa na la msaada kwa kila mmoja wetu. Let us pray. Father, we come before you, O God, with a heart full of thanksgiving. Tukikushukuru sana Bwana kwa sababu unalipenda kanisa lako. Na hii ndiyo sababu uliweza kumtoa mwana wako Yesu Kristo akafa msalabani. Tendo lile la upendo linatuonyesha upendo mkuu ulio nao juu ya kanisa na makusudi yale uliyokuwa nayo. Kwa sababu Yesu Kristo baada ya kumaliza huduma yake aliweza kututuma na akasema tuenende kote katika ulimwengu tukaweza kuwafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu, tukiwabatiza na tukiwafundisha kushika yote ambayo Yesu Kristo alifundisha. Na kwa sababu unatutayarisha kuwa jeshi, unatutayarisha kwa ajili ya mwito mkuu, mwito mkuu ambao umekwama na mwito mkuu ambao unataka utekelezeke kulingana na maandiko matakatifu, Matthew 24, ambao neno lako linasema ya kwamba na injili hii ya ufalme itahubiriwa kwa watu wote wa mataifa na mwisho utafika. Tunaelewa kwamba Bwana unataka injili hii ifikie watu wote, watu wa viwango vyote wapokee injili hii ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa hivyo katika hali ya uenezaji wetu wa injili na katika hali ya kutrain disciples, tunapoenenda na mwito huu na kutekeleza mwito huu, Bwana tunaomba ututayarishe vyema, tuwe na msingi ulio imara, tuwe na mafundisho yaliyo sahihi, ili tutakapotumwa hata kwenda katika mataifa na mahala pengine, hata vijijini na mahali pengine, tukaweza kufanya kazi ya Bwana kulingana na kanuni zote ambazo wewe Yesu Kristo uliziweka. Kwa hivyo ninaombea kanisa kwa jumla, uturejeshe tena katika laini, tuweze kukagua na kutazama na kuangalia where we have failed, ili Bwana tukaweza kukurudia through our repentance. Tukaone ni wapi tumefanya mambo nje ya mafundisho yako, nje ya mwongozo wako, tukafanya mambo vile yalivyo. So with repentance we will turn back to you, na tutarekebisha mienendo yetu na maisha yetu na njia zetu, na Bwana wetu Roho Mtakatifu will take over from there na kutuongoza na kutuelekeza kufanya kazi ya Bwana sawasawa na kusudi la Bwana na mapenzi ya Bwana. Bariki kanisa lako Bwana, bariki watumishi wako popote walipo katika taifa letu la Kenya. May you strengthen, O God, your church. May you strengthen your servants, O God. Hata wakati huu ambao kuko na ugumu wa coronavirus, mahala ambapo Bwana watu wengi hawapati mapato ya kutosha na hawaendi kanisa kwa sababu ya kukosa hii na hii na matoleo yamekosekana. May you strengthen your people. May you strengthen your minister.
Wajue ya kwamba you are the source of their supply na hawatapungukiwa if they remain connected to the vine, kwa sababu wataendelea kudraw from the vine, kwa sababu mzabibu wako ambao ni Yesu haukauki. Na ni kwa sababu hiyo, help us to be connected with you because you are the head of the church. Na hapo ndipo tutapata direction na instruction ambazo zinahitajika. Kwa hivyo tunajikabidhi mikononi mwako, naombea kanisa, naombea wateule wote wherever they are, ya kwamba Mungu wetu ukawabariki na ukaweza kukutana na mahitaji yao kulingana na utajiri wako ndani ya Yesu Kristo, na ukifanya hayo sifa na shukrani zako. Na nimeomba haya yote kwa imani katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki na awatendee mema, aendelee kuwapa ufahamu na ufunuo. Endeleeni kusimama na huduma hii. Mtaendelea kuona zile namba za paybill ambazo zinaonyeshwa hapo mbele, so that you can also stand with this ministry katika recording of these programs, kwa sababu tunataka zifikie watu wengi na ili watu wengi waweze kuelewa ukweli huu. May God bless you. Thank you so much for listening and God bless you abundantly in Jesus name. Amen.